Moto haujashika.
Unaona?
Toka jana watujaga hivyo hivyo.
Kwa hiyo yani viazi vinatulia tu hivi.
Ah, si mwanzo huu.
Mwanzo hii.
Yanaanza. Subiri tuone sasa.
Endelea.
Subiri fresh.
Fika hapo sasa. Mzee mimi nikiingia tu mimi nakiamsha mtu.
Njoo. Njoo na kiti, ngoja mimi. Niambie.
Fresh mwanangu.
Poa kabisa.
Bomba, mishe.
Poa.
Shughuli inasemaje?
Fresh.
Tupo. Tunajenga jenga hapa maisha yanabana bana hapa nini tunakomaa hivyo kishikaji au sio mwanangu?
Ah. Kula vyombo.
Vyombo tu mdogo mdogo weekend.
Sawa sawa.
Tumetoka kanisani mwanangu.
Niamua.
Ah, mwanangu una meno.
Oya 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 niambie. Shwari. Fresh fresh.
Nakuaje mwanangu?
Poa poa.
Bomba bomba.
Fresh kaa jibu fresh.
Au sio fresh?
Bwana vipi naona mnapiga.
Ah, kijiweni mwanangu.
Mnamuonaje mnyama?
Da, mnyama mwanangu, yuko yetu yetu mwanangu.
Eh? Mnyama hatari, mnyama hatari.
Ah, yule lazima tupasue mwanangu yule. Njia iko hivi mwanangu, au sio?
Mnyama baba. Kwa hiyo mnaonaje matokeo ya jana lakini?
Matokeo jana kwetu kama ni mazuri tu.
Nafasi bado ipo.
Mwenyeji lazima apate nafasi.
Lakini angalia kila mmoja kwenye nani yake, hakuna mtu aliyetetemeka kwenye uwanja wake. Kila mmoja yuko.
Yuko yetu yetu.
Mnyama ini aje mnyama baba.
Kwa hiyo kama mnyama anakuja kumalizia home manake hivi yani. Hamna historia ya kupoteza nyumbani yani.
Ah, see. Lakini nafasi nzito nampa Ahli ya kwanza. Au unaniambiaje mnyama mwenyewe?
Ah,
Ahli wa kwanza lazima anaondoka.
yeye sawa, unaweza ukasema hivyo lakini yeye ni mechi anamalizia ugenini.
Anaenda. Yuko nyumbani.
Ah, yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Yeah.
Yuko pale pale nyumbani.
Anaweza akawa na historia na yeye sana historia naye ya kiwanja chake pale nyumbani.
Anaweza akafanya vizuri.
Kwa historia zake sijui sasa.
Lakini angalia mechi mbili mfululizo kapoteza ugenini. Umenielewa? Matokeo sio mazuri hapa. Alafu na Saola ukimwangalia Saola kama Saola amepita. Umeona eh?
Mm.
Aliyepoteza ni mechi moja ya mnyama da. Umenielewa?
3-0 hiyo.
3-0. Mnyama kaunguruma pale pale nyumbani. Pale kwa Mkapa sio kwa nchi.
Kaunguluma ni makucha yake.
Mm.
Unamuonaje? Nafasi si bado ipo lakini ukiangalia Saola ndo anaongoza, lakini kama wa mwisho yule amekuja kuwa wa kwanza point 8.
Ipo kubwa. Kwanza
Wa pili naona ana point 7 kama ndo yuko Ahli pale.
Mm.
Umenielewa? Alafu watatu yuko Vita ana 7 na yeye.
Ana 7 na yeye. Mm.
Umenielewa?
Moja tu.
Alafu mnyama point 2 kutoka wa kwanza.
Lakini nafasi bado ipo.
Na
Niambieni sasa.
Nafasi bado.
nafasi ya kupata pointi 3.
Anamaliza nyumbani.
Na nafasi ya kupata pointi 3.
Na anamaliza nyumbani.
Kwa hiyo wa mwisho
Mnyama anaenda.
ingeambiwa nyuma geuka, anakuwa wa kwanza.
Mnyama yumo kwenye gap hapo. Acheni mambo. Au mnaonaje wadau?
Yaani hapo iko hivi.
Ala.
Tena mimi naona walipeleka mbali mno tarehe 16, wangeleta hata tarehe 13.
Eti mzee, mnyama vipi unamuonaje? Yuko vizuri.
Ili tupate ili tu yetu au sio?
Lakini ukilinganisha kwa mfano, angalia ile game ya jana ilivyokuwa. Kuna kitu mnyama kwenye zile mechi kapita, kafungwa, kashinda, kafanyaje, kachukua. Kama ameenda na somo fulani fulani vile kwenda kupiga, au sio?
Mm.
Kwa sababu angelegea zingejirudia zile zile hamsa.
Tano, lakini kazuia
Hamsa.
Umeelewa?
idadi yeah.
Ndio maana angalia watu walikuwa wanajiuliza tumefungwa, afu ukimwangalia Manula anachukua mpira anaweka chini, maana analala, anafanyaje, anaweka ashike, anafanyaje, anapunguza pressure ya watu kuja.
Kapunguza idadi yani. Watu wajipange, alafu sana najua na kipolo nyumbani.
Umeona? Lakini kuna mchezaji kama Zana.
Tano toba.
Umenielewa? Zana limejaribu kuimprove, liko vizuri. Umeelewa? Tofauti na mwanzo wa jinsi alivyokuwa anaingia pale Msimbazi pale. Kila mmoja anajiuliza huyo vipi?
Mm.
Eh? Hakuna. Hakuna. Sasa hivi ndio yes yes yes. Unajua? Tofauti ndio hivyo.
Amekubalika jamaa. Mm.
Huwezi kumsemea vibaya kwenye kikosi kama kile.
Lakini hawezi sasa hivi ndo pale, yani akitoka Shomari Kapombe ndo yeye. Unanielewa?
Mm.
Lakini unaonaje kiwango cha Asante Kwasa? Anaweza akaanza au anaanza nani?
Ah,
Aanze mwenyewe Junior hapa Zimbwe.
Zimbwe lazima aanze kwa sababu pasi bado.
Uzoefu. Lakini jana, kumbuka jana alikuwa utotoni.
Pasi bado. Nani Zimbwe?
Kiukweli Zimbwe alikuwa kule unapita sana.
Alizubaa
Alizubaa kiukweli, ukabaji wake wa jana ukuwa kabisa nao. Umeona eh? Hakuwa anaingia kabisa, yani kwa mfano watu walikuwa washajua kwamba katikati kuna labda kuna Chama, sawa? Kuna Mkude, umeona?
Ndio.
Delunga pale alikuwa kidogo anakuja kuzibana, umeelewa?
Anamshangaa. Mm.
Sasa wale akajua lazima tufungue sasa.
Pembeni.
Tutumie mawinga watembee. Ndio maana unajikuta kwa Zana watu wanatembea, kwa Zimbwe Junior watu wanakuja, watu wanashika mpira katikati unaikuta tu unapiga.
Zimbwe
Na ukiangalia sisi watu wa Simba walikuwa wanachukua afu wanafanyaje?
Ni kubutua. Sasa tafsiri kubwa ya kubutua ni nini? Ina maana wamekuja, umechukua mpira afu unampa adui njoo.
Kai na mpira. Tena anakuja
Si ndio tafsiri yake?
Unamsubiri.
kushambulia, naona.
Kwamba umeuchukua unao.
Eh.
Baada ya kuanza unampa adui kwamba oya njoo
Njoo sasa.
Yaani wewe unakaa nao kidogo unaachia.
tena. Unaachia. Sasa lazima jamaa lazima ukimbie uanze kumtafuta afu una nani unatulia.
Unaona kwa unapata adhabu ya kukimbia mara huku mara kule.
Lakini kwenye idara ya ulinzi wa Simba bado.
Bado gepu la
Kidogo sana lakini.
Idara ya ulinzi ukimwangalia Sultan Suleimani akikaa pale vizuri sawa, lakini pengo la Nyoni bado.
Pengo la Nyoni na Jupo
Ukimwangalia Bundala Bukaba faulo nyingi.
bado kinda.
Hana tofauti na Juko wale wale wanakuja akija Juko yani. Mimi naona kama mwalimu angemtumia Mlipili sana pale, mambo yangekuwa vizuri. Au unaniambiaje wadau?
Kweli kwa sababu yule Bukaba bado anacheza na faulo za kiboya fulani.
Mlipili yuko vizuri. Bukaba kwanza yeye akija yani ana zile faulu ajui kwamba ile faulu unafanyaje. Kama timu umeivuta mko pale, ukiangalia nyuma hivi unaona kabisa 18 ile kule unacheza naye, sio unacheza naye afu katika yani huko katika zone ile pale mzee shida.
Huko ndani ni hatari.
Alafu njano zile, alafu ndio yule mtu wa mwisho. Ukija ukiangalia Pascal Wawa speed hana. Unaelewa? Mtu akishapiga ile mipira mirefu ile, watoto wanatiririka hivi. Unamuita Mungu shemeji.
Lakini kwa ujumla nafasi bado
Nafasi
Kwa upande wa
nafasi
ipo.
mnyama
tunayo, labda kwa asilimia sijui tunaweza tukaweka asilimia hata 70.
Mnyama bado ana nafasi. Ipo 75.
Gepu tunalo.
mpaka sasa hivi mnyama kama mnyama kwa matokeo ya jana, lakini ndio amemsababisha hata ashindeje.
Simba anakuwa ameshapita.
Kwa sababu ukiangalia wa kwanza na point 8. Umeona Ambao ni Saola.
Ambaye ndo yule wajali mpiga Simba. Hapo wengine 7-7.
Wengine ni 7-7, yeye ndo wa mwisho na 6. Umeona?
Akipiga anakuwa na 9.
Kwa hiyo ina maana akipiga anakuwa na 9.
Na 9.
Umeona? Anakuwa na 9. Ina maana
Wale Waarabu lazima wauane wenyewe kwa wenyewe.
Wale watauana.
na hawezi kumwacha.
Yaani kwanza
Na sisi tunauana wenyewe kwa
Kwa sababu
wapendani wale.
wenyewe.
Kwanza wapendani wale.
unajua nini? Unasikia?
Wanakwambia hivi watauana na huku tena huku tena huku mtaje kuuana wenyewe
Unasikia?
Na sisi
Sisi
na huku
tunauana wenyewe kwa wenyewe yani.
bongo bongo tunauona sisi chini chini. Au sio?
Yaani matokeo ya ajabu ndio yamepanda chini.
Haya matokeo yamekaa vizuri sana. Kwa hiyo ni lazima huku mmoja aende na kule lazima aende mmoja.
Unajua yani ina maana hivi.
Ndio hivyo. Nani sasa
Yani ilivyo
Nani sasa
naenda?
balance sasa juu aende na wa chini aende.
anaenda huku Vita au Simba? Aende.
Kutoka ukanda huku twende mmoja na kule
Mmoja.
Na
lazima aende mmoja.
Aende mmoja.
Ndio maana nilikuwa nakwambiaje, matokeo ya jana Vita kumpiga Al Ahly ndio amemuonyesha mnyama kwamba anaenda au haendi.
vipi?
Matokeo yake ya mwisho tarehe 16. Unaona, mnaelewa?
Na vipi zikitokea sare
Sale
Anaenda Vita.
Sare sare kwa nani?
akitoka sale Vita anaenda.
Vita anaweza akaenda kwa sababu moja, kama huyo ananiliwa Al Ahly akipigwa, Vita anapita.
Umenielewa eh? Akipigwa kwa mfano, sio, umenielewa? Mnyama huko ametoa draw na nani?
Na Vita.
Na Vita. Alafu hata Al Ahly amempiga Saola.
Saula.
Al Ahly cha kwanza atakuwa ameenda. Umeelewa? Atakuwa ameenda yeye free.
Hapo wataangalia magoli hao wenye 8-8 hao.
Umeelewa? Alafu wa pili atakuja sasa ataangalia kati ya Vita na Al Ahly na nani na Saola.
Na Saula.
Sasa Saola yeye magoli yake yeye kuna matatu ya mnyama.
Ana magoli machache.
Umeelewa?
Ambao alikula.
Kuna ile draw kule yote amefutwa. Umeelewa? Hana goli tena.
Ana goli tena.
Kuna alikuja akashinda goli 2 huku. Ukimwangalia Vita ana 5 kwanza kwa mnyama.
Hamsa.
Umeelewa? Tayari mpaka hapa yani 5 tu za mnyama.
Nyingi hizo zinamtosha kupita kabisa.
Tayari zenyewe tu zenyewe zimeshampitisha. Hajaliweka la jana la Ahly. Umeelewa? Tayari ana 6. Kwa hiyo Vita tayari yani piga huwa garagaza Mwarabu na Mwafrika lazima kula mmoja lazima anaondoka.
Lazima mmoja aondoke.
Kila mmoja anashuka mmoja anapanda mmoja. Hilo lipo. Sasa tunachokizungumzia hapa ni kwamba ni mnyama kutoka wapi sasa? Anayetoka. Wote walima madini baba. Wote wana madini nani?
Bongo au Kongo?
Inabidi tupie pale Taifa.
Lakini
Simba nao Vita kuna utata sana mkubwa sana.
kuna utata. Lakini angalia sawa, ngoja
Sasa tuko nyumbani sisi.
Sawa, so wanajuana, si nchi jirani hizi, wanajuana, wale wametoka mbali hawajui matatizo ya huku.
nikwambie. Kikubwa unajua nini?
Wanajuana.
Sisi kwa mfano kama ukanda wetu sawa? Kilichotubeba sisi mpaka ukiangalia matokeo kila mmoja, angalia hata Vita nani Ahly amepigwa.
Ameshindia nyumbani kwake.
Umeelewa? Ahly huko hajatoka kwa nani?
Kwa Simba.
Kwa Simba.
Kwa Simba. Alafu ameenda kule Vita
Hajatoka.
Hajatoka.
hajatoka. Umeelewa? Alafu huyo huyo tena Vita akatembea kwenda kwa jamaa kule, hajatoka.
Hajatoka.
Umeelewa? Alafu na mnyama naye katembea kule hajatoka.
Hajatoka. Kwa hiyo
Hajatoka.
Yaani hamna aliyetoka
kila mtu
Hamna
Maana yake ni
kwenye
aliyetoka
kwamba kila mmoja ana mazingira yake ya nyumbani.
ya nyumbani.
Umeelewa? Sisi kutoka huku tumeshazoea sisi speed ukimbia mara mbili tu unatoa. Umeelewa? Sasa kule wenzetu unaweza kukimbia kilomita 10, yani kama vile injini haijachemka.
Kwa hiyo hawa Saula nao, hawa Saula si wanaenda ugenini.
huko mkavu.
Saula anaenda mahali.
Wanaenda Al
Wanaenda kupigwa na wenyewe.
Piga huo garagaza.
Naona nafasi ya kushinda na yenyewe.
Ona sisi tukimpiga Mkongo hapa fresh.
Fresh eh.
Kongo asipotoka da. Simba yeye atashangilia hata kabla ya game ya Ahly. Umeelewa?
Al Ahly na Kongo anakuja kukutana.
Ahly sasa anakuja kukutana na Saola.
Ah, na Saula.
Na Saula. Sio nakutana tarehe hiyo hiyo.
Ina maana siku hiyo muda kama
Eh, muda eh.
Kama jana tu.
tulivyoachana jana.
Kama jana eh.
Umeelewa?
Sasa inabidi sijui ianze ipi.
Sisi
Itaanza yetu.
Tunaanza sisi
Tunaanza sisi.
ndio wa
saa
Sisi tunaanza saa
mwisho.
10.
1.
Sisi wao ndio wameanza.
Wao wanatusomea matokeo sisi kwanza kama tulivyosomea sisi jana.
Ina maana sisi tunaanza tena. Umeelewa eh? Tarehe 16.
Naanza sisi tukishajihakikishia tumeshinda, kwa hiyo tunasubiria
Alafu
Mimi nakwambia hivi.
game inayokuja.
tunawacheki kwenye runinga alafu
Muda huo tunamsubiri.
Tunakuwa tunaomba.
tunagonga maji tu hapo maji.
Lakini Saula lazima apigwe kule.
Saula kwa atafanyiwa fitina na wale.
Mimi nakwambia hivi, kwa Saula kule, Al Ahly mwenyewe
Atapigwa. Hapo kwa mchezo wa Saula nilivyoona hata jana kwenye Simba, anapigwa na wale Waarabu wale.
anacheza.
Yaani yeye anapigwa nyingi sana.
Alafu unajua
Anapigwa nyingi tu.
Nyingi sana yani.
Anapigwa nyingi.
Sasa sitegemea kwamba atapiga Al Ahly tu.
Anapigwa na wale tena nyumbani wanampiga. Alikuwa mchezo nilivyoona jana.
hivi
Ah, Simba jana alikuwa
Anapigwa yani rahisi
unajua nini?
anapigwa nyingi sana.
sana. Kwa sababu Simba jana alibugi kidogo sana.
Alikuwa hajajipanga vizuri.
Alikuwa
Ilikuwa
Yaani ilikuwa draw hiyo.
hajajipanga vizuri. Ilikuwa draw, alikuwa anaweza kushinda.
unajua siku zote mtu akishakutangulia goli moja, sawa?
Angekuwa na hofu kabisa. Majuku.
Goli moja.
Alafu mechi kama ile pale.
Game afu unahitaji matokeo na yeye anataka matokeo.
Ndio hapo nani?
Umeelewa? Yeye alivyokuja akapata goli la kwanza, nguvu tena ya kutafuta goli la pili. Umeelewa? Sasa alipokuja kupata goli la pili, akataka yeye kucheza tu.
Kupoteza muda.
Sasa lengo lake naye anataka ajibu yale ile 3-0 na yeye anataka apige 3-0. Watu wamegoma.
Lakini bado kwa mchezo wa jana bado Simba anaonekana mshindi ana goli 3.
Hakuna. Ana goli 3 bado.
Yeye akampiga 2, bado kamzidi.
Kama ingekuwa kwenye zile mtoano kwa magoli aggregate, mnyama mpita, yeye kampiga 3, kampiga 2.
Kampiga 2.
Bado. Umeelewa sasa?
Mechi Jumamosi ndio mechi ngumu. Hizo ndio hiyo sijui watu ni mechi ngumu sana.
Mechi ngumu. Alafu na nini?
Hiyo ndio inakuwa mechi ngumu.
Na kundi yote kuanzia A mpaka D, kundi la D ndio lilikuwa ni vibaya.
Jumamosi. Hizo ndio mechi zinakuwa ngumu hizo.
Alafu na lile kundi wengi walikuwa waliangalia.
Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi?
I say poa na pia.
Shwari.
Fresh.
Shwari.
Heli.
Sasa nyinyi mnanionyesha bia hivi kwamba na siku nyingi sijanywa au mnaniita nije ninywe? Mbona siwaelewi? Eh?
Yaani
Au
Shwari.
labda unahisi siku nyingi haujaja.
Eh? Mimi
kuna mawili, kuna kukuonyesha kujua kwamba tunafanya nini.
Ehe. Alafu kunanipa kuniita.
Ni sawa na mtu nyumbani.
Nimeshafika. Hata bia mbili hapa. Nimeshafika.
Ni sawa na nyumbani unafika kwako, mgeni unamwambiaje?
Eh.
Tunakula. Hivi tunakula baba.
Tunakula. Kwa hata bia mbili maka hawezi kunionyesha bia hivi hewani hewani tu.
Mambo vipi? Shwari. Hivi hapo utafika kwenda kula au utafanyaje?
Sawa. Je, eh.
Mzima safi. Mambo yanaenda. Safi za huko.
Super, super, super.
Poa. Tupo duniani.
Kwa hiyo matabaka ya Yanga mniache, mweke kwanza kwenye nyumbani kwanza.
Haya hawezi hawezi
Uzalendo kwanza.
Sasa
kuachika hayo.
Nipe hela
Watu
Unielewa?
mimi ni anamaliza kabisa, tunamalizana huko.
wanayazingatia hiyo.
Au unaniambiaje mnyama Hassan?
Shwari vipi?
Mzima.
Fresh.
Anatakiwa Simba Jumamosi washinde tu, haina ujanja.
Yaani hiyo ni haina mjadala, anatakiwa ashinde.
Anatakiwa tu ashinde. Afanye fitna zote yani ashinde.
Haihitaji draw. Fitna zote hata refa wamweka,
Lazima pale,
Zote.
hata kama email ziende.
lazima tulale pale.
Yaani hapo tajiri anatakiwa kama ni hela ya aonge sasa.
Yeye na utamuonga nani?
Ah, pale hamna kuonga, ni kupuliza tu.
hivi akishinda sasa atakuwa wa kwanza.
Akishinda anakuwa wa pili.
Wa kwanza.
Atakuwa wa pili kwa sababu wale Waarabu mmoja akaishinda lazima atakuwa na pointi 10
Matokeo yale kule sasa. Kwenye 10.
Ah, yeye atakuwa tisa.
na zaidi. Atakuwa na mmoja na 10, mwingine atakuwa na 11.
11.
Kwa hiyo inayokuja lazima tushinde.
Ona, akishinda Saola na 11.
Ana 11.
Akishinda Ahly ana 10.
Ana 10. Huyu Simba atakuwa na 9, kwa hiyo atakuwa amepita.
Ana 9. Yaani yeye piga huo garagaza.
Timu ngapi zinatakiwa?
Mbili tu.
Je.
Na jinsi kwa matokeo ya jana amejigawa kabisa, ameonekana.
Lakini nafasi ipo kubwa tu.
Hmm?
Nafasi kubwa.
Nafasi Simba nayo kubwa sana.
Kwa sababu wa kwanza mpaka wa mwisho wanatofautiana pointi.
Akishinda nafasi anao kubwa.
Nafasi kubwa sana Simba nayo kubwa.
Pointi 2.
Wewe anatakiwa aonge hela nyingi.
Anamuonga nani sasa?
Sasa mbona nipe bia?
Anamuonga nani?
Mbona nipe bia?
Refa malazimeni.
Jega.
Ah, wezi. Ah, shape.
Nyeusi.
Niambie wanangu, mambo yanaendaje?
Yabai.
Sio right.
Fresh.
Umesharudi Algeria?
Nimerudi Algeria.
Eh?
Funguka sasa.
Baba, ndege siku hizi zinapaa mpaka usiku. Saa 10 unatoka zako saa 12 huko hapa. Ala.
Shwari.
Ya baridi.
Man Chize.
Ya moto.
Na mimi
Ya baridi.
Hivi wewe jana mimi nilikuwa nakwambia elekeza kamera kwangu hutaki, kwa nini ase?
Ya moto. Hii kinywa cha nani?
nilielekeza bana.
Eh?
Kinywa cha nani?
Nilielekeza. Nilielekeza.
Eh?
Elekeza wapi?
Kinywa cha nani?
Utaiona.
Oh, kinywa cha nani?
Utaiona.
Simama juu sasa.
Kamera.
Mambo vipi?
Nilielekeza.
Ah, kinywa chako eh?
Eh?
Kinywa chako eh?
Ah, tuko na dogo hapa tunachomoa.
Ah, okay, sawa, hamna shida. Nikosi tu.
Ni
Amngefufua hapo bwana, msipache hivi.
njaa, unajua mahengo ambao tunakuwa kukimbilia
Oe nani?
Bale fresh fresh na ujumbe.
Yaani kweli kabisa.
Au kama ajibu fresh.
Poa.
Ruka ruka basi besti.
Mimi baada ya dakika 15 kupigia simu.
Sasa dakika 15.